Ya, ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu uko sahihi, kwa sababu moja ya matatizo makubwa ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu wengi ni makosa ambayo wanayafanya wanapotaka kuingia kwenye ndoa. Hiyo ndio inakuwa shida, kwa sababu ukiangalia walio wengi kama ulivyosema, Mungu alishaweka wazi, akamwambia Adamu, si vema ukae peke yako, nitakufanyia msaidizi. Lakini wengi hawajui kwamba Mungu aliyaona majukumu ya Adamu, na Adamu na yeye aliyafahamu majukumu yake ambayo yamemzidi, yanahitaji msaada. Sasa vijana wengi wa sasa hivi wanaamua kuoa, lakini hana ule kwamba kuna vitu fulani ambavyo angetamani apate mtu wa kumsaidia ili aweze kufanikisha ile mipango yake. Vijana wengi wanaoa, lakini kiukweli ukiwafuatilia hata kinachofanya aoe, wengi kuna mambo makubwa matatu. Kuna wengine wanaoa kwa sababu tu anashambuliwa na vijana wenzake, wanamwambia umri umeenda, we utaoa lini? Sasa kwa sababu ya kule kuzomewa, anasema ngoja na mimi nitafute mwanamke nioe. Mwingine anaoa kwa sababu ya pressure ya wazazi wake, wanasema sisi tunataka tuone wajukuu, umri wetu unaenda, tunataka tuone wajukuu, hebu tutafutie haraka. Kwa anatafuta mke ili apate mke ambaye atazaa watoto, awapelekee wazazi wake, apunguze ile pressure. Kwa hiyo kuna watu wanaoa kwa pressure hizo. Lakini wengine anaoa tu ili apate kutimiza haja za mwili wake. Anafikiri ndoa ni kutimiza haja za mwili wake. Lakini kumbe ndoa ni taasisi. Taasisi yoyote isiyo na mipango haiwezi kufika mbali. Lazima ukisema nataka kuanzisha shule, unataka iweje? Unaanza na kidato gani? Utamalizaje? Na unataka watu wanaosoma hapo wawe waweje? Taasisi yoyote ile ina mipango. Kwa hiyo ndoa ni taasisi ambayo inataka wewe mwanzilishi wa hiyo taasisi ambaye ni mwanaume, ambaye tunasema ndio kichwa cha nyumba, lazima awe na mipango kwamba naoa mtu ambaye atanisaidia 1 2 3. Hata napopata mchumba amweleze mapema, bwana, mimi mipango yangu ni 1 2 3. Na mchumba anajua kabisa naolewa na huyu mwanaume ambaye ana mipango 1 2 3. Lakini kuna watu wengi anaamua tu kuchumbia. Hata mchumba ukimuuliza, je, huyo mume wako mtarajiwa mna mipango gani ambayo mnataka kwenda kuifanya? Unakuta hata yeye mwenyewe anasema sijui, nitaenda kujua huko huko. Sasa mwisho anaingia kwenye ndoa, anakuta mwanaume hana mipango yoyote. Mwisho hata mwanamke anamuuliza, kwa hiyo mume wangu mipango, hasa mipango gani? Ndio maana nimekuoa tufikirie. Kwa hiyo wanaanza kuijenga hapo hapo. Kwa mwisho unakuta kama mwanamke yuko bright, anagundua kumbe nimeolewa na mwanaume ambaye hana mipango, hana future, hana kitu chochote, anaanza kuiweka mipango yeye. Hasa mama anapoanza kuweka mipango, ndio hiyo vita ya wanafamilia inainuka kwamba mtoto wetu amekamatwa na mke wake, amemshika masikio, anasikiza mambo ya mke wake tu, sio anamuendesha. Kosa sio la yule mama. Mama alipoingia kwenye hiyo nyumba alimkuta mtoto wao hana future, hana nini, hana mipango yote ambayo anafikiria kwamba tunataka tuwe nini. Kwa sababu ndio maana tunaposema husband material, watu wengi wanafikiri material ni vitu, kwamba mwanaume ambaye ana nyumba, ana gari, ana nini. Lakini kumbe tunaposema mwanaume material tunamaanisha yule mwanaume ambaye kichwani zinamtosha. Inawezekana kipindi hicho asiwe na kitu chochote, lakini ndani ya kichwa chake ana future. Kuna vitu anavyoviwaza, kuna vitu anatamani kuipeleka familia yake mahali fulani. Kwa hiyo anamtafuta mtu atakayemsaidia kumfikisha kule wanakotaka kwenda. Hasa bahati mbaya anaingia kwenye ndoa, anakutana na mwanaume ambaye hana future, hana vitu anavyoviwaza. Yaani hata anamuuliza mwenzake, sasa tunafanyaje? Anasema na mimi mwenyewe nakuangalia wewe. Na mimi
Na unakuta hapo mtumishi, unakuta hapo Mungu ameweka kitu ndani ya mwanamke cha kusaidia. Kwa hiyo mwanamke anapoingia kwenye ndoa anakuja na ile mentality ya kusaidia, yaani hiyo ni natural.
Ndio.
Sisi tunakuja na ile mentality ya kusaidia kitu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sasa angalia, unasaidia, unafika pale kwenye ndoa unataka kusaidia kitu, huoni cha kusaidia.
Akipo.
Sasa hapo ndio mwanzo wa kuchanganyikiwa.
Ndio.
Unakuta wamama wengine wanakuta ameshika hiki, ameshika hiki, ameshika hiki, amevuruga na Mara nyingi unakuta anamvuruga hata kabisa na mwanamume, na ndio unakuta picha halisi sasa inayokuwa kama, yani kama mwanamke sasa hakutumia hekima, unakuta hata hiyo ndoa sasa inaendi kubaya.
Mm. Mm.
Kwa sababu pia hata wewe mwanamke unapoingia ndani, unapokuta mwanamume hana mwelekeo, hana maono, hana vision, lazima sasa hekima ya Mungu itumike ili sasa ile ndoa stili iendelee vizuri.
Yes. Mm. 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 Ndio.
Lakini unakuta sasa kama mwanamke mwingine hana hekima, utakuta sasa anaenda beyond, unakuta vitu vingine vyote vinaharibika, hata inaweza kuenda hata kwenye divorce.
Mm. Na ndio maana nikitoa mfano, kwa mfano wa kuna vyuo vingi vinakuwa na maandamano, fujo fujo chuoni. Ukifuatilia, mwanafunzi anapokosa kitu alichokiendea chuoni, akili yake haiwezi kutulia kimya, ataanza kucreate vitu vingine, ndio wanaanza kucreate maandamano, vitu gani. Siku moja tulipokuwa chuoni, wanafunzi walitaka kuraise issue, wanataka kuweka mgomo pale shuleni. Walimu wakachanganyikiwa. Mimi nikamshauri mwalimu, nikasema mwalimu, ukitaka kumaliza migogoro ya wanafunzi hapa ni kitu kimoja tu, tujazie maassignment mengi, kazi nyingi, uone kama wana muda huo wa kudiscuss vijiweni. Akasema kweli Mgogo? Nikamwambia wewe fanya hivyo. Walimu wakakaa wakasema, jamani, kuanzia leo ni kwenda kutoa assignment. Kwa kila mwalimu akipiga lecture kidogo anatoa assignment. Anasema wewe utafanya research juu ya hili, wewe juu ya hili, juu ya hili. Kwa wanafunzi wakawa tunashinda library. Migomo ilikufa yenyewe. Kwa sababu gani? Watu wako busy. Kwa hata kwenye familia kama kuna kitu cha kufanya, yani ujinga mwingine hawezi kuingia hapo.
Hawezi kuingia.
Tuna rais wetu mstaafu mmoja, rais wetu ambaye tulimpenda, Ali Hassan Mwinyi, aliwahi kusema mikono iliyokosa kazi shetani anaiajiri.
Anaiajiri exactly.
Kwa sababu mikono inataka ifanye kazi. Kwa hiyo ikikosa kazi muhimu ya kufanya, shetani anaiajiri. Ndio unakuta mtu anaiba, mtu anapiga watu, mtu anakaba watu roba, kwa sababu mikono inataka kazi.
Inataka kazi.
Lakini ikishakosa ndio shetani anaiajiri ikafanya kazi yake. Kwa ndoa iliyokosa future, ndoa iliyokosa mipango, shetani anaweka mipango yake sasa.
Anaweka mipango yake.
Ndio mnaanza badala ya kujadili maendeleo ni kujadiliana, huyu mbaya, huyu si kitu gani, mimi huyu nilikosea, sijui vitu gani, kwa sababu ndoa imekosa mipango ya kufanya. Lakini imagine kama pale kwenye hiyo familia mna mipango yenu ya kufanya. Tunataka tufungue duka kubwa, akili yenu yote mna focus kwenye duka. Tunataka tuwe na kilimo si cha aina hii, akili yenu yote ina focus kwenye kilimo. Tunataka tufanye hiki, akili yenu yote ina focus. Kwa hiyo ule muda wa majungu, kusemana, kudharauliana, ule muda unakuwa haupo, kwa sababu akili yenu yote ipo kwenye maendeleo.
Haupo.
Lakini ndoa ikikosa maendeleo, ikikosa mipango ya kujadili, shetani anaweka mjadala pale.
Anaweka mjadala.
Kwa hiyo mnaanza kujadili vitu vya ajabu, mama na mjadili baba, baba na mjadili mama, mwisho nakuta ndoa inavurugika. Kwa sababu gani?
Inavurugika.
Hamna kitu cha kufanya. Kwa mfano sisi Wakristo, kama huna ajenda kanisani, kama kanisa halina ajenda, shetani anatumbukiza ajenda zake.
Yes.
Ndio mnaanza kusengenyana, ugomvi unatokea hapo, mipasuko ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa halina mipango ya kufanya. Lakini kama kanisa lina shughuli za uinjilisti, kushuhudia nyumba kwa nyumba, kuna vitu ambavyo wamevipanga, muda wa majungu unatoka wapi?
Haupo.
Haupo. Kwa hiyo nikiri ile ulioisema kwamba wakati mwingine wanaume sisi ndio chanzo wakati mwingine cha migogoro mingi katika familia, kwa sababu tulioa bila kuwa na future maalum ambayo yani unamtafuta mwenzako ili mufike mahali, akusaidie kufika mahali. Ndio maana hata Mungu mwenyewe ambaye ndio mwanzilishi wa familia, Biblia inasema kabla kwanza hajamleta Adamu aliweka bustani. Alijenga bustani kwamba nikimleta hapa atakuwa na kazi ya kufanya, kuitunza na kuilimili na kulima hiyo bustani. Na hata alipoona Adamu amelemewa katika kutunza bustani, ndipo akasema nitakupa msaidizi ili msaidiane.
Saidizi.
Hayo mengine yaliyotokea baadaye ya kula matunda na kitu gani ni utukutu tu wa mwanadamu na kufanya kitu ambacho Mungu hakuagiza wafanye. Lakini Mungu aliwapa tayari majukumu ya kufanya.
Kabisa.
Nimekuweka kwenye bustani uilime. Kwa hiyo Mungu aliandaa mapema bustani ya Adamu kuilima. Kwa maana ya kwamba hata sisi ilikuwa kabla hujaoa uandae mipango ili mke akija aikute mipango, akusaidie kuiendeleza hiyo Mipango, akwambie kabisa, umwambie kabisa, bwana, mimi nimekuoa, kuna vitu vingi ambavyo tunataka tufanye hapa.
Mipango.
Kwa hiyo mama akiingia pale, huyo mke wako anaanza kusupport yale maono yako. Hasa mara nyingi mama anafika pale anakuta maono hayapo, mipango haipo. Mama anaanza kufukuzana na yeye sasa kucreate.